Askofu wa Jimbo Katoliki Kayanga Mhashamu Almachius Vincent Rweyongeza amebariki na kuzindua jengo la mradi wa Chema wa uzalishaji kilimo cha miogo unaosimamiwa na Jimbo Katoliki Kayanga. Katika tukio hilo lililohudhuriwa na wakulima wa miogo, wataalamu wa kilimo pamoja na viongozi wa taasisi mbalimbali, Askofu Rweyongeza amesisitiza umuhimu wa kuendeleza viwanda vidogo vinavyoongeza thamani ya mazao ya wakulima wa maeneo ya vijijini.
Si mnaona hii baraka kubwa hii, sio Nyanda tu, lakini ndio wanufaika wa kwanza, baadaye Karagwe, baadaye Kyerwa, baadaye Kagera nzima. Mimi nimezunguka Tanzania nzima, majimbo mbalimbali, ni mara ya kwanza kuona kiwanda hiki. Asante sana, na kwa kweli nimekizindua kwa sababu nilikuwa napita hapa, sijui hii nyumba ya nani mwenye mali sijui tangu jengo la msingi tunaenda Nyanda wapi? Naona magari yapige kona kuingia ndani huko, nimezoea Nyanda ya ndani, kinaona hapa anasimama wanakwai, kumbe na hapa ni kwangu. Asante sana. Kwa hiyo ndio uzinduzi huo. Jengo hili ni kwa ajili ya kuongeza thamani ya mazao. Hawakuandika muhogo, lakini wanaanza na muhogo ambao tumezoea. Sasa mazao mengine tumeshayadodosa huko. Mimi zao lingine ambalo nadodosa ambalo naweza kutengeneza unga, kuna magimbi. Magimbi kiakatakata vipande vidogo vidogo, ukaanika, hasa kiangazi hii tunapoanza. Unakata vipande vislice, vipisi vidogo vidogo, vichapati na vichapati, unaanika, unakauka upesi. Unatwanga, unapata kaunga. Kuna viazi vitamu na vyenyewe katakata vipande vidogo vidogo, anika, unapata kaunga kazuri, na unaweza kuvihifadhi wakati wa njaa au wakati wa majanga ya upepo, mvua ya mawe. Kuna makopa, nimesema makopa ya magimbi, ebikwara, makopa ya viazi vitamu, alafu kuna makopa ya ndizi. Hapo elimu bado ni ngumu, hasa kwa mnyambo. Mimi ndizi ziko huko nyingi, si zinaivia huko na nini, alafu makopa ya ndizi. Makopa ya ndizi toka hapa hey. Lakini ngoja njaa ije au pepo uangushe migomba yako. Ukiangusha migomba yako huo upepo, sawa, usianze kutukana hiyo migomba na kuikatakata kukatia nguruwe. Iwe imekomaa au haijakomaa, menya hizo ndizi, anika upate makopa, basi utakuwa unatoa kilo kidogo wakati wa njaa, wakati umesubiri chakula nini cha mbunge au cha Kaitasi kifike, na hicho kifiki siku hiyo. Kuna vikao, kuna kwenda bungeni Dodoma, kuna kujadili nani vifuate, si China, India, si wapi Ukraine, Hapo njaa imekusubiri. Kuna kupanga kampuni ya kusafirisha kuvifikisha hapa, vikao vya kuwagawia, kuna siku za kujipanga mstari, si mwezi umepita. Lakini kama una makopa yako ya muhogo, ya ndizi, na ndizi yenyewe ukizimenya ukaanika, baadaye kuweka kwenye maji ukapika, huwezi kujua kama ni makopa ya ndizi. Muuliniulize mimi.
Baadhi ya wakulima waliopata nafasi ya kuzungumza katika tukio hilo waliuliza maswali kuhusu changamoto mbalimbali zinazowakabili katika uzalishaji wa zao la miogo, yakiwemo masuala ya soko, uhifadhi na mbinu bora za kilimo.
Ulivyokuwa unatoa maelezo yako, ulifungua fursa kwa wakulima kwamba wanaweza kuleta mihogo kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya uchakataji, lakini mihogo ina mbegu tofauti. Kuna muhogo unaitwa kaitampumu, ule muhogo una sumu. Labda utuambie kwamba zile mashine na uchakataji kwa masaa hayo 9 inaweza kuchakata kaitampumu mpaka sumu ikaisha, ikawa tayari kwa matumizi ya binadamu.
Ametaja swala la maji pamoja na umeme, basi mimi niombe tu kwa niaba ya serikali, tutashirikiana na shirika la Chema Kuhakikisha tunatatua changamoto ya umeme na maji pindi watakapofikia kwenye eneo hilo la uhitaji huo.
Kipindi wateja wanapokuwa hapa, vyovyote unaona hakuna vivuli. Mimi niliomba mngeliweza kuweka banda maalum kwa ajili ya wateja wale wanapokuwa wanasubiria mizigo yao, basi wapate mahala pa kustawi.
Katika majibu yake, Bi Revina Trasisi, mtaalamu wa kilimo katika mradi huo, alitoa elimu kuhusu mbinu bora za kuongeza tija kwenye kilimo cha miogo, akisisitiza matumizi ya mbegu bora, teknolojia ya kisasa na kuhifadhi ardhi kwa njia endelevu.
Tukianza upande wa magonjwa kwa Chema, hatufundishi wala hatuhamasishi kutumia madawa ya madukani. Sisi wenyewe ni shughuli yetu mojawapo kufundisha wakulima kutumia madawa ya asili, yaani kwa kutumia zile vitu walivyonavyo, rasilimali walizonazo nyumbani, kutoka mashambani, kutoka nyumbani, mabaki ya vyakula, tunaweza kutengeneza madawa ya asili, yanatumika vizuri na yanafanya vizuri. Nakumbuka baba tuliwahi kufanya hiyo dawa kule Kasharara na ilifanya vizuri kwa kiasi chake. Hii shughuli ya upandaji wa mihogo haina muda mrefu. Sana sana ni kama tumeanza mwaka jana, na kama mnavyokumbuka mwaka jana tulikuwa na changamoto kubwa ya hali ya hewa. Mihogo mingi iliweza kukauka, lakini tuliweza kuokoa baadhi, lakini kwa mwaka huu tunatarajia kuongeza. Tuna mavuno machache sana kwa mwaka jana. Na kwa uzalishaji wa mbegu, kuna hizi mbegu zetu za asili, mara nyingi kupanda na kurudia huwa ni rahisi sana kuliko zile wanaita certified. Hata ukienda kwa mbegu za maharage na mahindi unakuta unavyorudia kupanda na kupanda haina ubora tena, na uzalishaji unakuwa ni mdogo.
Katika hatua nyingine ya mahojiano, Mhashamu Rweyongeza alitaka kupata ufafanuzi kuhusu namna ya kulinda mazao ya miogo dhidi ya wadudu waharibifu, hasa kwa kutumia njia asilia zisizo na kemikali kutoka viwandani.
Kwa hiyo unapotumia hiyo dawa unatengeneza jangwa, na unapotengeneza jangwa ni kifo cha wadudu kwanza, baadaye wanyama, baadaye ni wewe. Tafadhali naomba tusisitize sana kuacha kutumia hiyo Parafos na dawa mengine kuwa sio kemikali na nini, unajiletea kifo. Na dawa hiyo unayotumia kupulizia vile vile inatengeneza magonjwa mwilini, kansa. Na magonjwa hayo unayotengeneza hayapigi hodi. Unaanza kuona kaupele kamechipuka hapo, kinakuwa kidonda kikubwa, mara si jino limekuwaje, macho, hebu niende Bugando, gharama hizo. Tafadhali tuachane na hayo makemikali. Wazungu hawana nia nzuri na sisi wa Afrika. Wanataka watumalize kwa namna zozote zile, chanjo, vidawa hivi vya kilimo. Na ukishamkamata mtu kwenye tumbo, kwenye njaa, anakutawala vizuri. Na hapo kuhusu hayo magonjwa tuna kampuni ndogo ya kijana anaitwa Altus, yuko pale karibu na mimi hapo ya Bwegera, na kiwanda inaitwa Yes Group. Au wametaalamika kwenye kushughulikia hayo magonjwa ya mazao mbalimbali, na wenyewe wako karibu na mimi kwenye shamba langu la mazao mbalimbali pale Kasharara Bustani Eden. Wameweza kuhudumia hayo mazao na kudhibiti hayo magonjwa. Pengine na jamii ikisaidiana, hiyo Yes Group ikisaidiana na Chema, basi tutaweza kudhibiti hayo magonjwa.
Aidha, imeeleza kuwa gharama za ujenzi na ukamilishaji wa mradi huo zitagharimu shilingi milioni 78, mradi ambao unatarajia kunufaisha mamia ya wakulima wa Karagwe na maeneo ya jirani kwa kuwapatia soko la uhakika na kuongeza thamani ya zao la miogo.
Ujenzi wa jengo hili ulianza taratibu mwezi Aprili 2021. Thamani ya kazi zilizofanyika hadi sasa ni za shilingi za Kitanzania milioni 54,785,000 zikijumuisha ununuzi wa eneo, ujenzi wa msingi, ujenzi wa boma, Uwezekaji wa jengo, kuweka fremu za milango na madirisha, kupiga plasta na niru na kuchimba choo, kuchimba shimo la choo na kulijengea kwa hatua ya msingi. Fedha ya ujenzi wa jengo hili mpaka hapa ulipofikia umetokana na mapato ya ndani au akiba savings ya ndani ya shughuli za mradi kwa kujibana na mtizamo wa maendeleo endelevu hata ikitokea ufadhili umepungua au kukoma. Gharama ya kukamilisha ujenzi kufikia kiwango cha matumizi kinakisiwa kuwa shilingi milioni 78. Hivyo kuna upungufu wa shilingi za Kitanzania milioni 23,215,000 hadi kukamilisha.
Akihitimisha kwa neno lake, Mhashamu Rweyongeza alipongeza mradi wa CHEMA kwa utekelezaji wa mradi huo na kutoa wito kwa jamii kushirikiana katika kuutunza na kuutumia ipasavyo kwa maendeleo ya watu wote.
Na Mungu azidi kuwabariki. Asante sana CHEMA kwa kazi hii nzuri. Asante sana kwa timu hii nzuri. Kwa kweli nimefurahi. Huu mradi umeniongezea hadhi na mimi sasa naenda kukamata shamba leo. Jembe, kukamata jembe. Kwa hiyo naomba miogo ya kutosha, ingawa tayari ninayo. Nafikiri mtaanza na mimi. Tarehe mtakapozindua kiwanda mniambie mapema, ni wa kwanza kuleta miogo yangu hapa. Ninaweka kama 6 hivi za miogo. Eka 6 za miogo. Kashala C 4 na 5. Na tusane hivi. Asante sana.